Peace. Peace. Peace.
Toka siku ya kwanza nilikupenda sana Ndea. Nilifanya kila linalowezekana ili niwe mke bora, ila wewe umeshindwa kuwa mume bora. Najua kwamba utanitafuta, utaniulizia, utanipigia simu, lakini sidhani kama hata moja litasaidia, maana mimi unaweza nipata, lakini moyo wangu sidhani kama unaweza kuupata. Nilitamani kuondoka muda mrefu sana hapa nyumbani, lakini nilisema hata wewe ni binadamu na kukosea inatokea, lakini sasa siwezi kuvumilia zaidi. Nilitoka nyumbani nikiwa na nguvu, nikiwa na tabasamu. Mbali ya yote hayo, siwezi kuacha kukutakia maisha mema. Wako mpendwa Peace.
Kaka, vipi? Mbona mapema sana? Kitu gani kinaendelea?
Sidhani kama tuna muda wa kupoteza. Kaka, chombo kimeshazama. Peace hayuko nyumbani, ameondoka kabisa.
Lakini jana ulinitumia message ukaniambia mmeshapatana, mko sawa kabisa. Sasa kitu gani kimetokea?
Ni kweli unachokisema. Kila kitu kilikuwa sawa. Kila kitu kilikuwa kama awali kilivyokuwa kinaenda. Na hata nilianza kumuona Peace ambaye alinifanya nimlete hapa nyumbani. Lakini ghafla simu moja ikaharibu kila kitu.
Nani? Dina tena?
Yeah. Dina. Na sijui nimemkosea nini huyu mwanamke. Kwa sababu tulishakubaliana mimi na yeye. Hakuna simu za usiku. Sasa sijui alikuwa anataka nini muda ule.
Lakini kaka, haya mambo yote umeyataka mwenyewe. Kwa sababu mambo yanayomhusu mkeo unamwambiaje Dina? Yaani hiyo ndio nafasi aliyojichukulia mwenyewe, akaona anaweza kafanya chochote anachokitaka.
Ni kweli unachokisema. Hilo ndio kosa ambalo nimelifanya.
Okay, fine. Kwa hiyo unafikiria nini sasa?
Nataka kwenda kwa kina Peace na nahitaji sana msaada wako. Ndio maana nikakupigia simu uje hapa.
Angalia kaka. Mimi sidhani kama hilo ni wazo zuri kwa sasa hivi. Kwa sababu nina uhakika Peace kule alipo ana hasira sana. Nachokushauri wewe subiri kama siku mbili tatu zipite, alafu mambo yakishatulia ndio unaweza ukaenda. Kwa sababu ukienda sasa hivi unaweza ukaharibu kila kitu.
Ode, mimi sidhani kama naweza nikavumilia. Sidhani. Unajua siwezi kuishi bila yeye. Ha? Na nitabadilika tu muda huu. Nitabadilika.
Ni sawa unavyosema. Lakini hivi wewe unaweza kubadilika kweli? Hili jambo linahitaji uvumilivu mkubwa sana. Alafu unajua simu yako leo imenishangaza sana. Kwa sababu last time nimekuja hapa uliniambia nisikanyage tena kwenye nyumba yako.
Kaka, kama wewe hautaki kwenda, ni sawa. Nitamtafuta hata mmoja. Ha? Lakini leo lazima nihakikishe nakwenda kwa kina Peace na lazima nirudi na Peace alale huko.
Kaka, mtulia basi kwanza. Sikupingi unavyosema. Ilikuwa ni ushauri tunajaribu kukupa.
Okay. Ni sawa. Sawa. Naweza kwenda kujiandaa.
Sawa, ila usichukue muda sana ili tuwahi. Kaka, simu yako imeingia message nyingi sana. Sio itakuwa ni shemeji.
Sidhani. Nahisi huyo atakuwa ni Dina. Alafu huyu mwanamke nilishamwambia kuwa sio kila muda wa kunitafuta.
Hello. Kulikoni? Mbona kama anakuona mbali kaka?
Dina ni mjamzito na hivi sasa yuko hospitali amelazwa.
Umesemaje?
Kama ulivyonisikia, tatizo juu ya tatizo. Hata sijui naenda kusema nini. Sijui hata Peace namwambia nini.
Kaka, hem tulia kwanza. Haina haja ya kupanic. Sawa. Naomba tutulize kwanza akili, alafu na mimi nitajua cha kufanya.
Kaka, hivi naanzaje kutulia? Ha? Vipi kama Peace akijua? Ha? Hapa hakuna njia nyingine isipokuwa hii mimba lazima aitoe.
Kaka, hapo sasa unakosea, unakosea sana. Unaongea jambo kama hilo. Hivi itakuwaje kama ikikataa? Hicho kitu ni cha hatari sana. Yani sijui kwa nini unakirahisisha kiasi hicho.
Hivi unasemaje? Ha? Atake astake, hii mimba lazima itolewe. Ha? Sipo tayari kumpoteza na mara hii. Angalia, mimi na yeye tulishakubaliana kwamba hatuwezi kuwa wazazi. Hata mimi sipo tayari kuwa mzazi. Ha? Hivi hata alichokifanya hauoni kama atakuwa amefanya makusudi? Hmm?
Kaka, nakuelewa unachokisema, lakini kumbuka mtoto ni baraka. Na haujui anapokuja amebeba baraka ya aina gani.
Nisikilize, mimi ndiye niliyekuita hapa Na nilikuita hapa uje kunisaidia swala la Peace. Ili swala la Dina naomba uniachie mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Ha? Kwa hiyo naomba tuende kama tulivyopanga. Tunaanza kwanza na Peace, alafu Dina nikitoka kumalizana na Peace nitaenda kuonana naye.
My brother, najua hujanipa nafasi ya kukushauri katika hili jambo, lakini nakuomba twende kwanza hospitali tukamuone yule ambaye yuko hospitali. Hebu fikiria hata kama ingekuwa ni wewe kaka. Kishamaliza tutaenda kumuona Pisi.
Okay. Hebu jaribu kutofautisha kati ya mgonjwa na mtu aliyeenda hospitali kupima kwa ajili ya mimba. Yule sio mgonjwa. Ule ni uchovu tu wa mimba.
Vipi, nani tena?
Ni Dina anapiga.
Penzi, niweke wazi kwamba wewe huniachi. Huniachi, huniachi. Penzi, uniweke wazi kwamba wewe huko na mimi. I don't care and I don't like vile wananisema na feel it bad. I feel it bad, I feel it bad. I don't care and I don't like vile wananisema na feel it bad. I feel it bad,